Mola asema hakika Mwenyezi Mungu amemtukuza Adam na Nuh na Ibrahimu alayhi salam na Imran. Hawa wazee wanne ni wazee watukufu, ni wazee wa kheri, ndio ambao wamezaa mitume. Kwa hivyo mitume hawakutokamana na yeyote, namna tunavyoona katika dunia yetu leo kwamba kila anayefikiri yaweza kuwa nabii huchukua kibandiko akajiwekea akawa nabii. La, ni vizazi vya wao kwa wao, vizazi vya watu wema. Kwa nini? Mola aliwajua, kwa sababu kazi ya unabii sio kazi nyepesi, ndugu mtazamaji, ni kazi nzito. Lazima uwe mteule wa Mwenyezi Mungu, tena sio kwa mchezo kama wanavyofanya baadhi ya watu humu. Ndio ukaona hawa wanaoitwa manabii wamepitia misukosuko mikubwa, wakawekwa katika hali nzito, lakini hawakuvunjika moyo. Hebu fikiri namna Nabii Adam alayhi salam, yeye ndiye mtume wa kwanza, katimilizwa kwa waja wake, katimilizwa kwa familia yake, kisha akawa anawafundisha, anawaeleza. Utaona kwamba rebellion, ule uasi umeanza katika nyumba yake kwa mmoja katika wanawe ambaye alihasiri hasara. Angalia Nabii Nuhu alayhi salam namna alivyotimilizwa na namna baadhi ya mwanawe katika watoto wake mmoja alikuwa ni mwenye kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kuhasirika. Angalia Nabii Lut alayhi salam namna alivyokuwa akifundisha watu, akiita watu katika njia sawasawa, akiwakataza na uovu, uovu mbaya zaidi wa waume kwa waume, wake kwa wake, watu wakifanya uchafu jahra, wazi wazi. Lakini mkewe alikuwa katika kuunga mkono namna alivyo gharikishwa na akawa yeye ni mwenye kugeuzwa kuwa katika hali ya ajabu. Haya yote yatuonyesha nini? Kwamba manabii wa steadfast ni watu ambao walisimama kidete, kwamba yale waliokuwa wakiteremshiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yeye ashawatayarisha kwamba mimi nakutumeni kwa waja wangu, mimi ndio nimekumbeni nyinyi mitume na mimi ndio nimekumbeni wao, na wajua zaidi hawatakusikizeni, lakini waendee hivyo hivyo.